Kibenge TV.
Hamjambo wapenzi watazamaji wa KTV, aidha Kibenge TV, hii ni yetu sote. Tunapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo jijini Uvira. Mtangazaji wako unaitwa Amida Kabange. Baada ya siku zilizopita, mpenzi mtazamaji, tulisukuma baadhi ya audio kwenye group zetu za Kibenge TV na mlivyosikia gisi huku juu Munanira kuna vita ambavyo vinaendelea, na katika taarifa ambazo tumepata kuwa wakimbizi walikuwa wengi ambao walikimbia, na sisi kama timu nzima ya Kibenge TV tunapanda juu hapa Rugongo kwa kwenda kutizama wakimbizi ambao walikimbia na watuelekeze ni kipi hasa vita vilianzaje, vilikuwaje mpaka hapa ambapo wanapofikia. Maana mimi na wewe hatujui kipi ambacho kinaendelea, hao ndo wanajua, na ndio maana tumewafuata ili tukujuze mpenzi mtazamaji ambao unatutazama na tujue na sisi ambao tulienda kuleta habari. Usitoke kando ya TV yako, jiunge nasi maana utakwenda kujua mengi mengi zaidi huko ambapo tunaelekea. Jiunge nasi, karibu.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.
Chef. Chef, unajua sawa. Mbona kwa Ateremka tena. Kula ni nani?
Kule mambo nimekuya mubaya.
Sasa hivi watu wako Rugongo ama washarudia kwao.
Batu wangu kwanza, babi yangu biko hapa chini, naenda bangali na bamoya Rugongo Bangenja na bibi yaka ilaya kule juu kwetu.
Lakini watu wa mingi wako fasi gani?
Batu wa mingi
Wakimbizi walikimbia.
Wakimbizi walikimbia kutoka kule Munanira na yula Munanira.
Bakimbizi balikuwa ingekuwa kama jana ndo mulipanda, mungeona vya ajabu. Kumaliza ile kilima ndo mwanzo ya mikutano mpaka pale kulikuwa sawa vile soko Rugongo na pale
Rugongo. Rugongo. Kwa hiyo wake saizi pale tena haviko pale. Haviko pale saizi.
hapa Rugongo kungaliki bamoya, kungaliki bamoya niliacha bako wanasema banze panda kumanyumba.
Sio mingi sana.
Kwanza Ngenje ndo aliniambia kama alisikia kama mtapanda leo, tukasema kama ni mizaha.
Lakini tulipanda jana tulikosa mtu akupeleka. Huko kwa na sio kunywa. Lakini vita kwa ishaisha maana.
Vita walituambia kama banarudi,
Walikuwa wanani?
balikuwa Barundi,
Warundi na
Barundi na Wanyamulenge ngabu ya Makanika.
walikuwa
Sifu, tuambie, tumekukuta hapa, tulikuwa tunaelekea huko juu nyumbani kwenu, lakini kwa bahati kama niseme ni bahati nzuri tumekukuta hapa.
Sasa
Tuambie ni kipi hasa ambacho kinaendelea kule?
kule kunaendelea batu kukimbia tu, batu walikimbia kuanza juzi jana na leo batu wangaliki mubukimbizi na moya na wamoya wanaanza rudia kwa manyumba.
kuvusha watu kanisha.
Mpenzi mtazamaji, usisahau kuwa huyu ndo shefu wa Munanira kama unavyomwonaga kila siku kwenye TV yetu, huwa tukipanda mara nyingi ndo mtu ambaye anakuwa anatukaribisha huku juu, anaishi hapa Kibenge, ndo nyumbani kwake.
Kibenge.
Shefu, tuambie, walikuwa wanakimbia wakati watoka kule juu kwa kufikia mpaka hapa kwenye, tuambie eti wako ilikuwa aje kwanza?
Ilikuwa kusikia kama bali wenye banakuya banaanza vuruga batu na kunyang'anya mangombe, mambuzi na kulunguza manyumba, batu ndo bakaanza kimbia.
Au unaweza tuambia ni wakina nani? Maana kwa tuambia tu watu, hata mtazamaji mwenzangu hakuelewi. Unaweza kutuambia ni wakina nani ambao walikuwa wanakuja kuchukua mangombe na kukimbiza watu pia na kuchoma manyumba?
Barundi na batu ya Makanika, Barundi na batu ya Makanika.
Na wao umewaona chef? Umewaona au umesikia?
Sikuwaona. Nilisikia batu wanakuwa mkuporomoka kule yulu yangu, na mimi ndo nami nikapamba mizigo, tuko tunakimbia si wote pamoja.
Sasa wewe shefu, tena shefu wa mwingine kisha tena nao kakimbia, unapenda wananchi nao wafanyaje?
Wananchi si ndo walianza kimbia, basi ningebakia na mimi kunyumba mimi peke.
Na ukakimbiaje kwanza mke wako umeshazeeka sana, tuambie. Na huko ambapo uko unaenda kwanza wapi?
Naenda angalia bakwangu wenye walishukia hapa chini.
Wapi?
Hapa Kakungwe.
Shefu gani mwanaweza kimbia uache wananchi yako kisha ukimbie tu wewe na familia yako? Aone kama unafahamu mbaya.
Na familia yangu haiko familia yangu tu, batu iko sawa, batu mingi hapa chini.
Mbona tukaona wakati tuona kule?
Mungebakuta kunjia.
Asante shefu, tuambie nini unaweza tuma ujumbe wa mwisho kwa watu ambao wanakutazama.
Ujumbe wa mwisho banasema kama watu kwanza warudie kumanyumba.
Ndio anasema? Nani amesema?
Bali ba local defense.
Ndio
Kwanza ngoja.
Banachanga pamoja na serikali.
Katika taarifa ambazo tulipata tulisikia kuwa wale wa askari wenu wa huku juu waliwakimbiza sana wazalendo ambao wanaishi huku juu.
Kukimbia kwao si ndio maana watu nao walikimbia.
Watakimbiaje kwanza wakati wako na silaha? Kwa nini wasipambane wote?
Asema wanaleta silaha moja ya nguvu. Bako wanaimwanga mu watu batu kusambaratika.
Sasa hao Warundi wanatafuta nini?
Barundi basema leo ndio jana ndio tulisikia magharibi kama Barundi wanakuja tafuta Kisiga na Zambeba. Lakini cha ajabu kuona wanaanza sambaraza watu.
Sasa hao Wanzambe wana Kisega wanaishi hapa Mnanira. Mwenye mnakuwa wafuchika manake.
Banani?
Hao Wanzambe baba sio hapa na Warundi.
Kama wanafika huku kwetu.
Ndio wanakuwa hapa kwa Mnanira.
Hawafika huku kwetu Mnanira.
Sasa walikuwa watafutia yeye huku na wabaki hapa kwa Mnanira.
Banafuata watu wenye kukimbia.
Au Barundi wanafuata raia yenye kuna kimbia.
Banafuata watu wenye kukimbia, labda wenzao nao wanakimbia.
Shefu, tuchanganye. Wao wanatuambia watu wanakimbia Barundi. Kisha tena tuambie tena Barundi wanakimbia wanafuata watu
Batu wanakimbia Barundi. Barundi batabafuata nao basimame.
Shefu, maana kufuatana na vita ambayo ilikuwa kule juu, yani ni ya local defense na hawa Warundi kuchanganya na wasoda makanika tunda kwa pigana.
Basoda makanika na ba local defense na serikali iko ndani.
Serikali ilikuwa jichanga
na local defense.
Maana yake shefu, wenye walipigana huku yulu ni wale watoto wenu wale Walarondo wenu walipigana wa Barundi.
Ndio wenye bako wanaenda pigana nao.
Sasa kama hawa Walarondo wenu hawana vifaa.
Hawana vifaa.
Ni wadogo. Walifanya ndio wasaidie. Serikali ndio ilikuwa wafuza wale Warundi ama tu Mungu ndio alisaidia wakarudia.
Serikali ndio ilipanda kule Kirungu, bakafika kule kusoko ya ine ndio bakakutana wote kule.
Bakutana na wale Walarondo wenu wale wa raia.
Maana taarifa zetu tulipata walisema kwa walikuja huku chini kwa sababu ya kulilia serikali juu ndio kuwasaidia. Serikali ikawatumana eti au wapande kwanza mbele alafu ndio nao watakuja nyuma.
Si nyumba za serikali hizi zote Bali bakumba bote kupanda kule mpaka baende huko.
Ya, tumewaona. Na maana walienda.
Na iko na ndio biko huko.
Tuambie shefu, ujumbe gani unaweza tuma kwa watu ambao wanakutazama? Ujumbe wako kwa watu ambao wako wanakutazama unaweza kusema nini?
Ujumbe wa watu wenye kunitazama.
Yaani kama serikali wafanyie nini?
Serikali ifanyie nini?
Serikali itusaidie kufukuza bali maadui kusudi watu wajenge wabaki kumanyumba.
Labda na kwa watu ambao wengine wanakutazama wa Kibenge TV, labda kwa kutana na wewe ndio shefu, unaweza kuomba nini ili kwa kudumu maisha ya wakimbizi wako, wa raia wako ambao wako hapa Rugenge, labda unaweza kuomba nini kwa neno lako la mwisho?
Unajua batu yote ni kule ndio kwenye balikuwa banayalana nabo mashamba, banaingia mashamba kumiua miogo, maharagi bako wanavuna. Bukimbizi utasema nini? Batu ndio vile tuko tunahangaika tu.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.
Ye tate, pole.
Pole sana.
Magaluka.
Agaluka.
Mabona ko kera bya malama munashindwa huku chini.
Aseme Banyarwanda balirudi.
Palirudia.
Wanarudiaga ile miaka si balikujaga bakaenda tena bakakuya.
Pole pole.
Tunapoa baba.
Mama mko wa Kibenge au yule ya Munanira kone?
Yule ya Munanira.
Ndio wapi Masango kule kwa kwa pigana?
Eh.
Ndio kwa mnarudia?
Eh.
Hapana.
Kweli.
Mtarudia wewe kwa kuna pigana tena.
Eh, taenda tu.
Watarudia.
Hapana. Mwa mungebakia kwanza huko maisha.
Hapana.
Hamuogopi?
Wanaona njala basi atakimbilia wapi?
Njala ndio nasumbua. Pole sana. Lakini msifike kwanza kule mwisho hata hapa nani Munanira kwanza.
Njala Iko mashiba sitaendelea.
Msikilizie. Hapana, si nani Munanira sikuko mashamba.
Za watu ni zetu sasa. Ni za watu.
Watawasaidia masha.
Hakuna wa kusaidiana.
Pole pole kabisa.
Tunapoa.
Sawa sawa, safari njema.
Ndio.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.
Mpenzi mtazamaji wa KITV, kama tulivyokuambia hapa ndo tumeshafika juu kabisa ya Rugongo ambapo tunakuta kwa watu wengi ambapo wako walikimbia, na tuko nao kaka hapa atakwenda kutuambia storia fupi gisi vilivyoanza na mpaka hapa ambapo wanafikia. Jambo.
Hamjambo sana.
Tunavyokuona kwanza sio mgeni kwenye TV yetu, mara kila tukija huku tunakuwa tunakutana na wewe, tunazungumza na wewe mazungumzo mbalimbali, unakuwa unatuelekeza. Tuambie kwanza, tukumbushe jina lako.
Mimi naitwa kwa majina yafuatayo Mikael Shambale, nikiwa shefu wa localité Kibenge.
Chef wa localité Kibenge, tuambie, tunasikia watu walikimbia sana, walikimbia kwa kusema kuwa huku juu ambapo walitokea kuna vita ambavyo vinaendelea. Unaweza kutupatia historia fupi gisi vilivyoanza na mpaka hapa ambapo tumefikia?
Ni kweli vita kabisa, Wanyamulenge walitoka ngambo za huko Masango, wakija huko wanapiga masasi na watu wakakimbia, na mpaka hivi watu wanasimamia hapa ku localité ya Rugongo kwa sababu na usalama ni mdogo kabisa. Mpaka hivi hatuyapata mabadiliko, hatujui kabisa kama tutafanya je, kwa sababu watu warudie mwa mwingine yao.
Unaweza kutuambia mbona kwa saizi tunakuta watu wamoja wanaanza kurudia rudia? Unatuambiaje usalama ungali mdogo wakati tukikuta watu wengine wanarudia kwenye manyumba zao?
Watu wanaanza kurudia lakini hawayapata mabadiliko kwa sababu wanateseka na mvua. Mvua ikiwanyeshea nje wanaona mwe warudie kwanza, waende wakamatie kwanza posio kidogo huko yulu, kwa sababu wanateseka sana. Ikiwezekana usalama ikiwa mfupi wanaweza kurudia, na kama iwezekani watarudia tena kwenye walitoka.
Na wewe kama chef unaweza kutuambia ni nini hasa ambao mlifanya gisi mko wote, ni kipi ambacho mlifanya kwa kusema kuziwia hivi hii vita ambayo inaendelea?
Hakuna kikiyote kile tulifanya, lakini wanaume wa mwingine walifanya intervention, adui akarudia kidogo, lakini mpaka hivi angali tu mwa zile eneo za Masango.
Na kwa kuwarudisha mlikuwa mnawarudisha na nini? Maana kwanza nawazoea nikiwakuta na wakutaga ni hivi hivi tu, hamna silaha, hamna chochote. Tuambie ni kipi hasa ambacho mliwarudisha nacho?
Basi kuko watu wa kulinda usalama mwingine wako na silaha kidogo ndio waliwarudisha hemo, lakini haikuwezekana kwa sababu wewe wako na moto ya mingi sana, na ikawezekana huku sie kwetu huko tuko na moto kidogo, vikabidi kwanza turudishane ndio bakarudia nyuma kidogo, lakini wangali mwa ile mwingine ya Masango tu.
Tambie mpaka sasa hii mnaishi aje huku na watu ambao walibakia, tuseme Munanira, Kibenge, tunasikia wanaume ndo wamebaki, wanawake wote wamekimbia. Wale wanaume wanaishi aje kwa kula, vile vile kwa kusema kupambana, wanaishi aje huku?
Manake chakula ndio ngumu sana, kwa sababu wewe peko naona maragi zilikuwa zingali bado kubadilika, na watu ni njala tu. Watu wa mingi wanakimbia, walikuwa wanakimbia na sehemu kidogo kama ni ya maragi, kama ni ya bunga, na njoo ngali najisaidie mo ikiisha basi. Lakini njala ni mingi kabisa, kwa sababu mjuma yote hii watu hawakuli na watu wanateseka, wako nje sana. Ingeliwezekana watufanyizie msaada kidogo, watumie watu chakula na mabashe, kwa sababu wajisaidie kwa hii mwezi moja.
Watumie watu ambao walikimbia au watu ambao wako wanapambana?
Wanaweza kusaidia wao wanapambana kwa chakula, kwa sababu nayo hii kwa kuvumilia ni njala.
Inafaa wasaidie chakula na hao wako nakimbilia nje wawasaidie mabashe na mangine chakula, kwa sababu chakula zote waliziacha mumungini.
Vipi watoto, hali ya watoto hapa kwenye tumefikia kwa ile lokalite ya Rugongo, watoto wanaendelea aje hapa?
Hapa naona saa vile watoto watagonjwa sana, kwa sababu na wengine walishagonjwa, sababu mai ya hapa ni badilika. Mai hapa kuna hii mvula, ba mingi bako na shota shota kwa hii ya mvula, lakini naona saa vile watoto watagonjwa hapa sana, kwa sababu hata na madawa nayo inaweza kuwasaidia, kwa sababu hali ya kule kwenye walitoka na hali ya hapa ilishapishana.
Na serikali je, mnasaidizana au ndo inawatupilia?
Serikali tunasaidiana sio wote, kwa sababu angelikuwa leo kama tushamalizika kabisa, lakini tulisaidiana sie wote na ndio tukakamata muda kidogo.
Amjashusha malalamiko yenu kule chini kuhusiana na watoto ambao wako huku kwa wanaweza kukumbwa na matatizo yoyote, za kugonjwa, wanawake wenu. Je, amjashusha malalamiko yenu serikali ili wasaidie?
Basi malalamiko bado hayaenda, kwa sababu tulikuwa tunawachunga nyinyi mupande mkuje kuangalia hali ya watu walikimbilia, lakini malalamiko bado hayaenda, na nkizani nyinyi mtabeba malalamiko mbali na watawasaidia.
Na utambie kama neno la mwisho, baada ya hapa mnategemea nini? Je, mtaendelea kuishi hapa hapa au nyinyi wote mtafungana tena kwa kurudia kwenye nyumba zenu zilipo?
Basi hatuwezi kuteremka kwa sababu maisha ni kidogo kule chini, kwa wengi wenye hawana manyumba, na usalama ukiwa bien tutarudia tena kunyumba, lakini naona sasa vile chakula ndio itakuwa ngumu, na msaada yenye mtafanya ni kutafuta watu chakula na mabashi, kwa sababu nyumba nyingi zililungula na wengine walipoteza vitu vya mingi. Inafaa mbatafute kwanza mabashi wakaenda wakatengeneze kwenye wataikala ili wapate muda wa kujenga tena nyumba.
Au unaweza ukatuma ujumbe wa mwisho kwa watu ambao wanatutazama, aidha washabiki wote wa Kibenge TV, wasapoti wote wa Kibenge TV, unaweza ukatuma ujumbe wa mwisho kwa wote.
Ujumbe wa mwisho ni kusema kama tunashukuru sana kwa sababu mulipanda leo mkakuja kututazama kwenye tuko. Ile ni neno la mwisho, nashukuru sana, lakini neno lenye mtatufanyizia ni kuenda kututafutia msaada kidogo kabisa wa kusaidia wakimbizi wenye walikimbia kutoka Mau Plateau, na ile ndio neno la mwisho. Naitwa Mikael Shambale, chef de localité Kibenge.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Pole pole mama, pole.
Kwa siku ni kama siku chache hatuwafikia huku kwa kuja kuwatazama, ila tumesikia tetezi kuwa mmekimbia vita huku. Kwanza sisi Kibenge TV nzima yote tunatoa pole pia na mashabiki ambao wanakuwa wanatazama wanachangia kwa hii pole. Tuambie, ulikimbiaje wakati ukiwa ni mzee na nakuona kwanza una vitunga, ulikimbiaje na unaenda wapi tena kwa saizi?
Aoni. Hivi niko napanda nabeba hii mizigo manguo mama na kibulangeti. Ndio hivi na kunifunika na ile nguo yangu mwenyewe mniletea. Nilikuwa nasema Mungu, nitakufa na hii nguo yangu haivala. Mungu, na ndio hivyo. Niko napanda, niko nabeba kibulangeti, nitashuka tena kuangalia huyu mtoto wangu. Hana miguu tena ya kupanda.
Na unaweza kutuambia kwanza alishuka aje? Alishuka aje kwa kutoka huko juu kote mpaka hapa ambapo umefikia?
Ng'ombe zinakuya mama. Yeye alishuka siku mbili angali mjia. Kwa anajitembeza hivi saa mtoto. Iko natambala saa mtoto kwa kufika hapa. Nilishinda munjia, iko nakuya natambala, iko nakuya natambala. Njala sasa inamuzi. Hivi hatuna chakula, hatuna nini. Hivi ndio maisha hii, tunahangaika sana. Nilikuwa nasema nishuke niende kuikala kule chini. Wenzangu wakanambia utashuka, hauna shamba, hauna kitu chochote. Umo upande uikale kunyumba pale penye biko wanakusaidia, walikuwa wanakusaidia.
Na unaweza ukatuma nini kama ujumbe wa mwisho kwa watu ambao wanakusikiliza, watu ambao wanakutazama?
Yenye nilikuwa natumana. Nilikuwa nasema hivi, banisaidie hata kanusu niwe nachuruza ndagala. Nikipata ile nusu nitashuka nitaenda kule chini.
Asante sana mama.
Nitashuka nitaenda ikala huko chini. Wakati niishe kuwa huko chini nitakuwa nachuruza churuza vule wa kidogo kidogo, mimi tu sibebaki. Mama hivi nabeba kiki blanketi na imanguo. Hivi nilipata operation mwezi wa 8.
Ndo alikopere.
Mwezi wa 8. Wakanambia usikuwa Nabeba vitu operation wao.
Sasa kwa nini usibakilie tu hapa hapa?
Kubakilia hapa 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 kuna kitu chochote, tuko tunahangaika tu. Umwe nibebe hivi niende kuviacha kule, mnyere wangu atakuya nikamati hayo nishuke.
Saa asante na pole sana bibi.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Hai.
Bien.
Konja nani?
Mie njana vote.
Dada. Navote tuambie, mbona uko hapa saa hizi na nyinyi mlikimbia vita?
Tulikimbia vita, kimbia vita, tukakuya tu kumaliza kukuya, manyumba zikalungula zote, kunyumba kulungula zote, tukakuya kumaliza kukuya, tukaleta vyombo vyote, kuleta vyombo tukarudia tena, tukaleta vyombo tena, tukarudia tukaleta vyombo, kuleta vyombo tena. Leo niko napenda kwenda leta vyombo.
Navote tuambie, wakati wako unaenda leta vyombo, mama ulimwacha wapi?
Mama ha, tuko naenda si wote,
Maana unataka tuambia manyumba za Kibenge nako kulilungula.
moya tu ililungula tu, nyingine iko na bomoka,
Na unaweza utuambie nini hasa yenye ilibomola ile manyumba yote na nini yenye ililunguza ile manyumba yote?
mvula njo iko na bomola na moya njo balilunguzaka tu.
Banani walilunguza?
Bana mrenge.
Mwe mliwaonaka kisi wanalunguza hiyo manyumba?
Setu tulukuyaka bakakia sema sa nyumba za Kibenge zinalungula.
Ndio wakakia bambia.
Eh,
Lakini mlipona nyewe wote na watoto mnyumba?
tuliponaka.
Batoto wote biko like?
Viko.
Papa?
Vakweko.
Bote bako wapi?
Vako hapo.
Na mama njo kwenyeko?
Eh.
Maana hivi tukitembea tembea hapa tutakutana na mama.
Mtakutanana naye.
Iko ngambo gani?
Njoo ule pale.
Asante. Unaweza ukasema nini kwa watu ambao wanakutazama?
Tusaidie nguo, manguo, tusaidie viatu, tusaidie makaye na tusaidie na vitambala.
Asante sana. Sasa hicho kitambala utakifanya nini?
Tutakuwa na vala.
Ah, unasoma?
Si tuko nasoma.
Sasa mtasomea wapi tena wakati mlikimbia vita?
Kazi naisha, tunaenda tu kwa masomo.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Bien.
Kwanza nani?
Justine Dina.
Giseline Dina. Mko fanya nini hapa?
Tuko nafanya nini? Tuko kwa makimbizi
Makimbizi ya nini?
Ya vita.
Vita. Vita. Tambie kwanza bilianza siku gani kule kwenu?
Siku ya posho.
Na wewe kwanza ulikimbia kutoka wapi?
Nanira.
Nanira. Kisha mkakimbia mkaenda wapi?
Rugongo.
Hapa kwa mkono Rugongo, pale kanisa.
Oui.
Tambie muliishi hai pale kanisa. Najua ni kwanza mnarudia, mimi naona mko hapa, mko mnaenda wapi?
Tuko tunaenda tena Mnanira.
Ai tena mnarudia kwa mlitoka na mnasema kuko vita.
Walituambia tuende ase vita vishamaliza.
Nani aliwaambia?
Watu.
Watu gani sasa waliwaambia eti vita biliisha?
Basoda wa kule yulu.
Na unaweza tuambia ilikuwa ni vita banani na banani walikuwa wanapigana?
Banyamurenge Na Wafuriro.
Na banani? Na Wafuriro. Wewe uliwaona?
Sikubaona.
Ulisikia tu wanakuambia. Na balikuwa bashafika nafasi gani kule yulu?
Kishashi.
Kishashi. Na pale Kishashi na Mnanira ni mbali sana eh?
Eh.
Maana yake vita vilikuwa Mnanira lakini vilikuwa kule.
Vilikuwa na Mnanira.
Na Mnanira mlisikia masasi au mliwaona wale basoda?
Hatukuona wasoda. Hatukisikia na masasi.
Sasa mkakimbia wakati mkaona basoda na mkusikia masasi.
Watu tu walitudanganya ase vita vinakuya.
Ndio na nyinyi mkaanza kimbia. Mwakimbia nyinyi wote, hawa watoto wote ni wenu?
Ni betu.
Mama yenu kwa wapi? Mbona mko nyinyi peke yako?
Ako kule.
Kule wapi?
Ako pale, ako na luka pale.
Na huko Rugongo kwa mlikuwa mnaishi fasi gani?
Mkanisa tu.
Mlikuwa naishi na nyinyi mle mkanisa? Na mliishi aye mule hizo siku mbili zenu mnatoka?
Tuko tunaikala tu mkanisa.
Mlikuwa mnakula nini? Mnashotea maji wapi? Mnalala aye mule?
Tulikuwa tunashotea pale.
Na mnalala wapi?
Mkanisa tu.
Mnakula wapi?
Tuko tunakula mkanisa.
Chakula mlikuwa napata wapi yenye mlikuwa nakula? Chakula yenye mlikuwa nakula mlikuwa naipata wapi?
Hakuna.
Sasa mtakula hayo wakati hakuna chakula yenye mlikuwa na. Sasa mlikimbia vita, mlikimbia na chakula huko chini?
Hakuna.
Sasa mlikuwa nakula hayo mule, ndio tunataka tuyue gisi mko ba mingi na mama yenu na baba yenu wakati mlikimbia vita, ndio tunataka tuyue mlikuwa mnapata hayo chakula.
Hatukukuwa tunakula.
Mike anataka niambia siku tatu zote mnaishi mlikuwa mkule? Sasa nataka nidanganye. Kisha hawa watoto walikuwa wanaishi hai na nyinyi wote mlikuwa mnaishi hai?
Tulikuwa na bunga kidogo.
Mlikuwa na bunga kidogo. Ndio mlikuwa mnasonga. Ndio mlikuwa mnasonga mnakula. Sawa, mwingine yuko wapi? Ai baba. Jambo. Hello, Tagi. Tagi. Ajabu. Jambo. Tagi wapo. Yes. So. Ai baba. Uko bien? Wewe nani?
Eze ndege.
Nani?
Eze na ndege ya.
Unatoka wapi na mko mnaenda wapi?
Nani?
Nani? Kufanya nini?
Tayo.
Au hiyo unaenda fa?
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.
Tupo tu njiani tunaendelea, tuko tunaelekea kanisani na njiani tuko tunakutana na wahanga wa vita ambao walikimbia vita, na tuko na mama huyo hapa, naye naona anakusanya kusanya vitu vyake. Mama, tuambie, unakusanya unaenda wapi?
Mie naenda kunyumba Mnanira.
Na wapi umetoka sasa?
Mie nilitoka Rugongo.
Sasa tuambie nini kwanza, Mnanira njoo kunyumba? Nini hasa ilikutoa Mnanira mpaka ukaenda Rugongo, tena unarudia tena na vitu, tena unarudia Mnanira? Nini hasa ilikutoa?
Tulikuwa nakimbia basi tuchinje.
Maana yake unataka niambia Mnanira wako wanachinjana?
Walikuwa natukimbiza, tulikuya tuko ba mingi sana, tulikuwa nakimbia. Banyarwanda balikuya base batatuchinja, tukapita nakimbia. Tukaacha chakula, tukaacha vingine vyote, masani, watoto tulikuwa na baacha. Tukakuwa na barudilia tena safari mbili, twende kamata watoto. Lakini tulikimbia kwanza tunani maisha nani yetu, mili yetu iende.
Yaani unataka kuniambia ulikimbia ukaacha watoto. Na ukasema eti ni Wanyarwanda, je, uliwaona wale Wanyarwanda ambao walikuwa wanawakimbiza?
Sikuwaona, tulisikia masasi tu ikaanza kulia, tukaanza kukimbia, wakatuambia sasa kama ni Wanyarwanda.
Wewe utakuwa mzazi gani kwanza mwa utakimbia uache watoto, utangulize maisha yako kisha uache maisha ya watoto?
Risasi kulia. Wewe unaanza ngojea.
Maana nadhani ambia uliogopa sana ndio maana ulikimbia.
Niliogopa sana.
Sasa mbona unarudia haiko tena?
Narudia, walituambia kama walishapanda, balienda kule yulu.
Na je ukifika ukikuta njoo vingali sasa utafaa tena?
Ndarudia tena. Basi ndafanya hai.
Maanake wewe ndo ulikimbia sawa sawa na kamatela bageni na mirago, yani kila kitu wewe ulikimbiza. Maana ukaona hivi ndio vya maana kushinda watoto.
Nilikuwa nilishavipakiza.
Mulifanya siku ngapi hapa kanisa kwa mlikuwa naishi na ulikuwa naishi haya na watoto?
Tulifanya siku, tulienda tulikiaka hapa siku ya posho, siku ya posho, siku ya Mungu. Na leo siku ya ngapi leo? Siku ya pili, si siku tatu.
Na mlikuwa mnaishi haya na watoto hapo?
Hakuna, tulikuwa nafanya chakula, tunawapatia wanakula, tunatandike chini, tunalale basi.
Na hiyo chakula mlikuwa mnaitoa wapi hapa wakati mnaona ni mayani mtupu? Hakuna chakula.
Mayani mtupu, tulikuwa naenda uza kule chini.
Uvira. Yaani natoka Rugongo naenda uza chakula Uvira na kwa kimbia vita.
Na tunarudia tena hapa Rugongo. Ndio kisi tulikuwa nafanya.
Unaweza tuambia ujumbe wa mwisho unaweza kutuma kwa watu ambao wanakutazama? Ujumbe wako wa mwisho kwa watu ambao wanakutazama ni?
Mlifaa vizuri kwa juu mlikia tuangalie.
Asante. Unacheka sana.
Nafanya haya dada yangu. Mlifaa vizuri kwa juu mlikia tuangalia, mungitupatia maisha mzuri kwenye tutaikala mzuri. Mungiona gisi tuko na ikala, mnatuambia hapana, mwende mfanye hivi mfanye hivi tuikale mzuri, si vile?
Shenye tawapa maisha mazuri.
Mnatuambia kwenye tutakimbilia. Si kwenye tulikuwa nalala. Batoto yulu, sia chini, mambuzi, tulikuwa nalala sababu tena mambuzi pale kichange kichange. Basi tulikuwa nalala tena mzuri vile. Si tulikuwa nalala mbaya. Tulikuwa nalala mbaya. Piko wenyewe walikuwa nakimbiana mambuzi, tukakuwa nalala vyote. Ulikuwa nalamka asubuhi, mambuzi lisha tunyambi yako. Kabasi tunalala tena mzuri.
Pole sana. Na mpenzi mtazamaji, tupo tunaendelea na tunaendelea kanisani kama ulivyosikia mama alivyosema kwa walikimbia vita kutoka Munanira na wakakuja Rugongo, na baada ya kusikia bimepungua ndo wanaamua tena kurudia nyumbani kwao. Kama mlivyoona watoto ambao tulikuta mwanzo na hawa ambao wako hapo, watoto wake wote wote ni watoto wake. Jiulize watoto wangapi? Kwanza tuambie watoto wangapi?
Mie
Hawako si 10 ni kidogo.
Niko na 12.
Yes. Na mpenzi mtazamaji,
Niko na bagariso benye balishaenda na msi yangu hii ni msi ya huyo. Niko na bagariso benye balishaenda na msi yangu na ingine manguo konana niko na manguo bali kushaenda biko batatu. Na bale benye unaona.
Na mwanako kwa wapi?
Bwanangu iko kunyumba, alibakia kunyumba. Ndakwambia ye.
Yaani wakimbie vita bwana waki. Asante mpenzi mtazamaji, twende wote hadi kanisani tuangalie wengine ambao.
Bwanangu iko na mtoto sasa nyamaza hapa na anabakia pale. Lakini mie wa watoto kandabakia hapa, mtoto iko nalia bataniona.
Mpenzi mtazamaji, twende kanisani tuangalie wengine ambao wamebaki, maana wako najiandaa kupanda. Acha tuwai tuangalie wengine ambao wamebaki.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Jambo,
Nakuona kwanza niseme pole kwa tatizo ambalo limewapata huku kwa kukimbia vita ambavyo vilikuwa juu kule ya milimani. Tuambie, na wewe ulikimbia kutoka mlima gani?
mie nilikimbia kutoka yulu ya Munanira depuis siku ya tano, tuko tunahangaika mpaka leo.
Na unaweza kutuambia bilianza aje kule ambapo wewe ulitoka?
Sikuvifahamu mzuri juu nilikuwa deja niko nakimbia, siwezi vifahamia mzuri na siwezi viongea mzuri juu nilikuwa deja niko nakimbia na watoto.
Na juu uanze kimbia, nini ambayo ilituma sana kimbia? Je, ulisikia masasi au uliwaona ndio kikatuma unakimbia?
Sikuwaona me nilikuwa nasikia tu mahabari ase bako nyuma zetu wanatufata, mangombe zimoa zikaenda njo balikuwa wanatuambia na wengine wakakufa, ndo vile
Be walikufa ni baraia au be walikuwa wanapambana na raia?
amani baraia.
Na unaweza kutuambia ni banani ambao walikuwa wanapambana na raia?
Yes, pale sasa sikubafahamia juu nilikuwa deja niko nakimbia na batoto, nilikuwa nasikia tu wako wanasema se milio ya masasi iko inalia, kwa bauliza kwa sikuona tena yenye bataniongelesha mzuri, nikakuwa deja niko nakimbia na watoto.
Na tulisikia wanatuambia hizi sijui ni Banyamulenge njo walikuwa nakimbiza, walikuwa kimbiza Bafulero. Je, na wewe unaweza kusemaje kuhusiana na hii? Ni ukweli au watu wanatudanganya?
Na sisi tulisikia tu wako wanasema vile ndio, lakini hatukubaona sasa.
Kama ni Banyamulenge. Lakini mkasikia masasi.
Ndio tukasikia masasi.
Tuambie sasa, saa hizi tena unaenda wapi sasa saa hizi?
Saizi tunajielekeza kule kwetu kumilima, lakini tukingali na wasiwasi.
Na Kama mngali na wasiwasi, jua nini sasa mnarudia na mngali na wasiwasi? Kwanza naona unabeba mtoto, wengine wako watu wengine watoto wako mbele. Nini hasa natuma mnarudia? Je, amuone kama hapa kwenye muko ndio uko usalama kushindia na kule ambapo mnatoka?
Ndiyo mbo tuko tunaenda me tutabakilia kwanza kule Munanira, kisha njo tunaulizia sasa masituasio mzuri. Tukishasikia kama viliisha njo tunaanza panda, na kama vikuisha tutaikala kwanza Munanira tuulize masituasio mzuri,
Na vikiendelea vinafika tena Munanira nako mtafanyaje?
tutashuka mpaka Uvira.
Kwa nini hapa hapa tu msingeshuka moja kwa moja mnashuka Uvira kuliko tena kurudia huku jua mvua masasi kwa inalia?
Tuliona sasa chakula hatuna, watoto wanaanza lia njala, tukakosa mwayo ya kufanya, na hivi wanako wanalia njala, njo vyenye vinatupandisha tu
Na tuambie ni mlima gani ambao wewe ulitokea?
Munanira.
Kwa sababu umetuambia tena unatokea juu ya Munanira.
Ni sasa ni yule ya Munanira kidogo, lakini mwa hiyo hiyo milima
Unaweza ukatuma ujumbe kwa watu ambao wanakutazama?
ndio naweza kutuma ujumbe vrema, watufanyizie mwaye, watusaidie juu hatuna hatana hivi. Niko hapa niko nasema watoto wako wanaenda tu wanalia njala na njoke kinatoa mimi napanda haraka.
Maanake kule njoo utapata vya kukula, hapa ukupata. Na utuambie kwanza uko na watoto wangapi?
Niko na watoto sita na ile ndo probleme, kwa sababu bako wananiomba chakula sasa, sikaribii mashamba, nikaona nitavumilia aye sasa umwe nipande.
Asante baba.
Okay, merci.
Jambo mama.
Jambo sana mama.
Kwanza natoa pole kwa tatizo ambalo mlipata. Na utuambie na wewe ulikuwa unatokea mlima gani?
Munanira.
Munanira. Uliwezaje kukimbia kwanza nikiona umri wako umeshakuwa mzee, ukakimbiaje?
Nikakonda kandabe ngoti ngagira konda kuti na misinga huko nigendengana ino mundifu.
Utuambie kwanza vita ambavyo vilikuwa Munanira vilianza aje?
Tugendengana ndangamanye kuti bikayija kaira munda yo bikanahuluka ino mundi imbwani irugulu.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Mpenzi mtazamaji wa KTV, hapo ndipo kanisani ambapo watu walipofikia. Wanatuambia kuwa walikuwa wengi wengi zaidi, ila baadhi ya watu ambao tulikutana nao njiani ni wamoja katika watu ambao walikuwa hapa, wanasema kuwa kuna watu wengine ambao wameshaanza ondoka. Basi twende kanisani sisi wote, twende tuangalie ni kipi ambacho kinaendelea mli, na watakwenda kutuambia mawili matatu kuhusiana nafasi ambapo walitoka na hapa ambapo wameshafikia. Karibu jiunge nami mpenzi mtazamaji, utakwenda kujua mengi mengi zaidi.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Haujambo.
Jambo.
Kwanza niseme pole.
Ndiyo.
Utuambie na wewe ulikimbia vita kutoka
Masango.
Masango, unaweza kutuambia kidogo gisi vilianza na vile vilituma mnakimbia mpaka sasa hivi mko hapa?
Si naweza nikakwambia.
Tuambie sasa.
Banyamulenge walitukimbiza.
Banyamulenge ndio waliwakimbiza?
Ndiyo.
Balikuya nyinyi mlio kama ni Banyamulenge?
Sie tulikuwa tuna walikuwa wanasema vile vya nani ya Maromeo, bali mseme watakuya wakuye kutuua.
Bakiwa baoa. Batabaua tu bila kosa yoyote au na nyinyi mlikuwa mnapigana nao?
Walikuwa wanapigana tukimbize tutoke tu babakiane ile mwingine yote ya kule Ndondo.
Maanake wanataniambia wewe ulitoka Masango wakimbia vita mpaka hapa, au kuna nafasi ambapo ulifikia kwanza baada ya hapo ndio ukatoka?
Nilitoka Masango tukaikala kule Kishaje, Wengine wa Masango walitoka wanaenda walienda tena, na sie tuko hapa na wengine.
Pale Kishaja mliishi yako siku ngapi?
Sie nishazalia huyu mtoto.
Manake ulikimbiaka vita Masango tokea mbele, mkaenda Kishaja, kisha baada ya hapo ukazala, leo tena ndio mnakimbia vita.
Ndiyo.
Hii vita vya hapo Kishaja vilianza siku gani?
Ile ya Kishaja naweza nikakijua siku ya ngapi ile?
Au siku ya posho?
Siku ya posho.
Ndio vilianza. Na ndio mlikimbia kutoka
Ndio tulikimbia tukalala kule Mnanira, tukashuka siku ya Mungu.
Kishaja mpaka Mnanira mlifanya siku ngapi mnjia? Na kutoka Mnanira mpaka hapa kwenye muko nako mlifanya siku ngapi?
Tulifanya siku 2 kutoka Kishaji na kufika Mnanira.
Ulikimbia we peke au hapa watoto wote mnaona hapa ni watoto yako?
Niko na watoto watatu niliwaleta, lakini vyombo vyote vilibakia.
Meliwakia bwanako naye kwa
Alibakia.
sasa ukakimbia yeye na watoto akishoka cha bwanako. Wale kama ulimwacha mshida.
Alifika hapa akatufikisha hapa naye akaenda.
Akarudia sasa kufanya nini?
Yeye alienda kuangalia kama kingali atapata vyombo, lakini aliniita kama kuvipata.
Alikuita kama wakuvipata. Tunasikia eti mpaka sasa vita ingali kule, ingali inaendelea kule na mko mnafunga vitu. Tuambie, je, mnataka rudia au mtabakilia hapa hapa?
Walituambia kama vilimaliza, lakini sie tuko tunaona kama havimaliziki. Wanyamulenge njo vile wanafanya.
Nyie mnaona kama ni Wanyamulenge ndio walifanya hivyo?
Ndiyo, Wanyamulenge.
Mliwaona? Mliwaona?
Oi, hapana, wanasema kama ni Wanyamulenge.
Ah, tuambie mnataka rudia tena kule jua nini?
Waliwaita twende.
Alisema mrudie. Sasa bikiendelea sasa kule vita ikiendelea mtafanya haya tena?
Tutaenda.
Mnakimbia tena? Jua nyinyi msingetoka hapa mshuke kuliko tena kurudia tena kule.
Uvira na natushindaka.
Inawashindaka sasa?
Watoto sie peke magonjwa.
Tuambie kwanza, na hii siku tatu mliishi humu, mlikuwa mnaishi aje? Mlikuwa mnakula wapi? Watoto walikuwa wanaishi na hali gani?
Makuwa tuko tunakula tu wenyewe, siku moja tunashinda bila kula, na zingine tuko tunashuka hapa tukaleta kikombe kimoya kya bunga tukakula.
Lakini hali ya watoto iko sawa, wagonjwa?
Mie huyu ni wagonjwa, wako wanagonjwa.
Okay, tuambie unaweza kutuma nini kama ujumbe wa mwisho kwa watu ambao wanakutizama au serikali yetu ya Kongo, nini unaweza kaambia?
Ni
Unaweza ambia nini watu wako wanakutizama?
Hakuna.
Hawana vya kuambia.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.
Jambo vipi?
Jambo sana.
Ah, tuambie kwanza unaitwa nani? Unjo nani?
Jina yako? Ni Herezina.
Herezina, tuambie ulikimbia na wewe vita kutoka wapi?
Nilitoka wapi? Nilitoka Mnanira.
Mnanira. Mnanira nako kuko vita?
Bantu boshi bakayichaga bantu boshi.
Sasa gisi watu wote walikimbia. Wewe kwanza uliweza yeye kukimbia? Kwanza ushakuwa mzee, uliweza yeye kukimbia?
Nitakimbia tu.
Au kuanguka? Au kuanguka?
Hakuna.
Ulikimbia wewe kwanza, ulikimbia kwanza jua nini? Eske ba vita ilikuwa Mnanira, uliona gisi watu wako wanapigana au juu na ulisikia tu fujo watu wanasema tukimbie na wakakimbia? Wewe ulikimbia jua nini?
Nitakimbia.
Na wakakimbia.
Nitaogopa. Na gani?
Au ulikimbia wewe na nani? Wewe na nani?
Na nani? Na Na mtoto wangu.
Mtoto wako yuko wapi?
Anakimbia ya juu.
Anakimbia kule juu.
Eh.
Kisha yeye alikimbia kule juu kwa kuya huku. Aone kama mtapoteana na mtoto wako.
Eh, hakuna. Eh.
Yaani hata ukipoteana naye hakuna shida.
Eh, hakuna.
Tambia unaweza kusema nini kama nini utaweza ambia watu wako wanakuangalia saa hii, saa vile msaada unaweza lomba, saa gisi kitu unaweza bambia. Nini hasa unaweza bambia?
Munipe ni wakubwa ni muhumbwa, munipe chakula ni nini? Munipe.
Asante mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia, hawa ni baadhi ya watu ambao walibaki kwa watu ambao walikimbia vita kutoka Masango hadi Munanira. Munanira wakatoka wakaja mpaka hapa kulokalite ya Kibenge kuka, sorry, lokalite ya Rugongo kanisa ndo ambapo walifikia. Ni wachache sana ambao wako humo, maana tulifika tukakutana wameshatoka, ila baadhi ya watu tulikutana nao njiani wanasema kuwa walikimbia vita viko vikali sana, walitoka manyumba hawana kitu, isitoshe watoto wanaanza kuumwa, wanaanza kuwa wagonjwa, na isitoshe hata hali zao wenyewe kwa kula iko nguvu sana.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Au mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, kinachokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Tulikuwa wengi ambao tulipanda huku juu na kamati kubwa yote ya Kibenge TV kama ulivyoiona, na kama tulivyokuambia, taarifa ambazo zilitupandisha huku juu, tulikuja kuangalia ndugu zetu ambao walikuwa walikimbia vita kutoka Masanga hadi Munanira, Munanira wakatoka mpaka wakaja hapa Rugongo. Kama ulivyoona mpenzi mtazamaji, walikuwa wengi ambao tulikutana nao mwanzo ya kipindi hadi mwisho mpaka hapa ambapo tumefikia. Sina budi ya kuambia siku njema na tukutane wiki ijayo. Kwa heri. Ulikuwa nami mtangazaji wako naitwa Amida Kabange. Asante.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.